Kupata kibali kwa Bwana. Wangapi wana kibali kwa Bwana? Una kibali, nyosha mkono hivi. Mungu amekupa kibali na wewe una kibali mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Tutakapokuja kueleza habari ya kibali, ndio utajua kwamba kibali ni nini na kwa nini watu wapate kibali cha Mungu. Inawezekana ukapata kibali cha tajiri wako, usipate kibali cha Mungu. Amen. Halo?
Amen.
Tulizeni watoto hao wanaozunguka zunguka, hawana mama zao. Ibada ya Bwana na iheshimiwe. Alafu watoto msio mnawarundika, mwatawanyishe hivi viti viti hivi pembeni pembeni hivyo mnawarundika. Amen. Tunamshukuru Mungu, sisi hatujapata ugonjwa wa nyani. Mungu anaipenda Tanzania, lakini nchi zetu jirani hapo nimesikia nafikiri upo ugonjwa wa nyani. Manke nini? Mpox nini? Kumbe nao umesikia, watoto wanajua kuliko sisi. Sisi tumepata kibali kwa Mungu. Tumepata kibali toka umeokoka mpaka sasa. Umepita vipindi vigumu, si ndio? Toka umeokoka mpaka sasa umepita vipindi vingi vigumu ambavyo havielezeki. Vingine unaweza kuvieleza, vingine unaweza usifanye nini? Usivieleze. Toka umeokoka umepigwa vita sana wewe. Aidha ndugu zako, aidha watoto wako, aidha mume wako, aidha mke wako, aidha majirani, aidha ndugu, aidha hata waumini wenzako, ukapigwa vita. Lakini yote hayo umeyapita. Sasa kinachohitajika kwako ni kupata kibali kwa Mungu. Watu wengi wanaenda, unapotoa sadaka sio kibali kwa Mungu, ni kanuni. Niliwaambia hivi, ukitoa sadaka hii ya kila siku hii, sio kwamba unamshawishi Mungu abadilishe makosa yako. Hiyo ni kanuni aliyotoa. Ni sawa na mtu anayesafiri kwenda Bukoba, Shinyanga, lazima alipe nauli kwenye basi. Sijui tunaelewana? Huu mchango nao changa wa madirisha, si nimechanga nimenunulia mchungaji kiatu. Hivyo ni maagizo ya Mungu, sio kibali kwa Mungu. Ni vitu ambavyo vina kanuni zake, ni vitu ambavyo Mungu ameviruhusu, ni vitu ambavyo Mungu ametuelekeza. Kwa hiyo utaweza kujikuta, mimi huwa nashangaa wametoa wote, hebu my friend, wakati naendelea kwa ngapi? Wewe utakamilisha. Hata kutoa nini? Kutoa zaka sio kwamba unajipendekeza, ni maagizo aliyokuambia Mungu. Ni sawa na wewe, ili uishi lazima ule. Wala sio ombi wala sio nini. Sasa watu wengine walishafika sehemu wakafikiria zaka ni ombi kwa mtu. Sio ombi, umeagizwa na Mungu.
Amen.
Kuhudhuria ibada sio ombi, ni maagizo ya Bwana. Tena sema msiache kukutanika kila itwapo leo, ili mpate kuonyana. Sasa tukikuonya unashangaa. Mungu ameagiza tukuonye, Mungu ameagiza tukufundishe, Mungu ameagiza tukuelekeze. Haleluya! Na ndio maana hii kazi niliwaambia siri hapa, kuna sehemu nilikuwa nafundisha. Hii kazi ya Mungu ni kazi ngumu sana, imeparamiwa na majambazi wa kiroho. Wameiparamia vibaya sana, wameharibu watu, wameharibu watu, na watu wamekubali kuharibika. Haleluya! Watu wamekubali kuharibika, awe mkubwa mwenye elimu, kama Roho wa Mungu hayuko ndani yake, ameharibika. Leo tuna utitiri wa watu wa watu wa watu wa watu. Huyu akitoka from nowhere, mimi naitwa nabii fulani, mimi naitwa apostle fulani, mimi naitwa mchungaji fulani. Hakuna utaratibu. Mimi kabla sijawa mchungaji ndio nimeokoka. Huko nje alikuwa sema mchungaji, nakataa, huwezi kuniita mchungaji, mimi sio mchungaji, mimi ni mshirika. Leo hakuna anayekataa askofu, unaitika hata uaskofu wa kuku una mchungaji, hata kuchunga bilauri uchungi. It's very dangerous kabisa kabisa. Na ndio maana unaona maadili yamebadilika, watu wafuate ile kanuni za Mungu.
Ibada za watu zimekuwa za kusukumwa mpaka uwaombe, mpaka uwabembeleze kwenye ibada, lakini kwenye msosi hakuna anayebembeleza mtu. Akija mama mmoja na maji, karibu chakula, hey, hakuna anayesema mimi sili leo. Ni kanuni. Ili tupate kupata mawaidha mazuri ya kwenda mbinguni, lazima tukubali kuwa na kibali cha Mungu. Na mfanyakazi yoyote wa idara yoyote asipopata kibali kwa bosi wake hawezi kuendelea na utumishi. Kama wewe ni mfanyakazi wa TANESCO, mfanyakazi si wa Nyanza, mfanyakazi si wa wapi, kama hauna kibali kwa meneja wako au mkurugenzi wako, huwezi kuendelea na kazi. Huwezi, labda tudanganyane. Acha huko mkurugenzi, wafanyabiashara wakubwa, wafanyakazi wao lazima tajiri akuamini ndio ukabidhi mali hata kama ya milioni 200. Bila hivyo hawezi kukabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu yoyote, hata bodaboda pale unapokwenda kukopa, mpaka waamini kwamba huyu ataleta. Bila hivyo hawakupi. Wasema huyu hamna, huyu hamna. Haleluya. Hicho ndicho ninachokwambia. Ili upate kibali, kubali kwa mchungaji wako. Kama huna kibali kwa mchungaji wako, kwa Mungu huwezi kupata kibali. Utakipataje? Huwezi kukipata. Tuache siasa tu hizi za watu kuwa na ujanja ujanja. Unajua Mungu anawaangalia wote. Hapa ameweka mipaka yake, ameweka kanuni zake. Utapataje kibali kwa Mungu wakati wewe ni msengenyaji? Unapata kibali kwa Mungu wakati wewe ni mlevi? Unapataje? Ni hivi, haleluya. Ngoja niwape. Akija mlevi hapa, alikunywa pombe jana na mkampa kuongoza ibada, watu mkalia. Hapa akaja mlevi akasimama akawaongoza ibada. Ni kwa sababu gani? Haleluya. Watu wenye macho ya kiroho, akisimama mtu kuongoza ibada ambaye ni kinyume na utaratibu wa Mungu, hawezi kuongoza, naye ataanguka mwenyewe. Watu wanataka vibali kwa watu, hawahitaji kibali kwa Mungu. Cha muhimu ni tupate kibali kwa Mungu. Haleluya. Kibali kwa Mungu ni muhimu. Ukipata kibali kwa Mungu umepata yote. Unaweza ukapata kibali kwa watu, lakini kwa Mungu una kibali. Kazi bure. Haleluya. Mimi wakati naanza kazi miaka ya 80 na kitu huko, ilikuwa ni 89. Niko kwenye maisha magumu na hangaika huku na huku, lakini kanisani kwangu alikuwepo mtu ambaye watu wanamwamini kuliko mchungaji. Ila kwa sababu walikuwepo watu wenye macho ya kiroho. Ngoja nikwambie, mtu mmoja akasema, huyu anatupoteza, huyu mtumishi wa Bwana tumemwacha pembeni, tunamsikiliza huyu, ipo siku mtakuja kuona. Mimi nafikiri najali, mimi ninamjua Mungu aliyeniita 100% namjua. Hawezi kubadilika wala habadiliki badiliki. Mungu ana tabia ya kubadilika, wala sio kigeugeu. Ipo siku itatimia, watakuamini watu, lakini ipo siku watakuacha. Nikakaa, mimi simeitwa na Bwana. Kwani ukiitwa na Bwana labda umejiita. Nikanyamaza, nikaa naona polepole. Mimi kuleta habari. Wasema walikuwa mimi kuleta habari. Mimi kuleta habari. Matokeo yake niishie hivyo. Mimi kuleta habari. Sio kwani waliopeleka habari kwa Ayubu walisalimika? Wasema walikuwa wanachunga ng'ombe zako, upepo ukaja, mimi kuleta habari. Kuna wengine ni kuleta habari, kuokoka hataki. Leo nakushauri upate kibali kwa Bwana, upate kuokolewa, Bwana akufite kwa majina. Si mnaimbaga, si ni wapi nyinyi mnaimbaga hapa? Waite, waite Bwana, waite kwa majina yao.
Amen.
Unaimbaga wapi hizo pambio?
Amen.
Unaifahamu injili wewe? Waite, waite Bwana, waite kwa majina yao. Sio kwenye kora sio au mnaimba nini? Mimi sijui. Maisha ya mtu aliyeokoka. Hapa siongelei mchungaji wala askofu wala nani. Mchungaji asipokwenda vizuri kwa mambo ya Mungu hawezi kupotoka. Askofu asipokwenda vizuri kwa mambo ya Bwana aweza potoka. Shida hatuwatamii vyeo, Nataka tuwafundishe watu wa aina zote, wa vyeo vyote, wa kabila zote, warefu, wafupi, weupe na weusi, wa aina zote, wamgeukie Mungu, wamjue, ili Mungu awape kibali cha kwenda mbinguni. Kuna watu mlisoma habari ya Yusufu. Wangapi wamesoma habari ya Yusufu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipata kibali kwa mkuu wa gereza. Alipewa kibali na wafungwa wote na maaskari wote. Yule mfalme alimwamini Yusufu kuliko wale magereza, askari magereza. Wafungwa wote walionekana hawafai, lakini Yusufu anafaa. Lakini kwa nini alifaa? Alitupwa gerezani akapata kibali kwa sababu alisingiziwa. Wewe mtu wa Mungu, wala usihangaike. Atakaye kusingizia wewe mwambie Bwana. Biblia inasema mtu anayechimba shimo atatumbukia mwenyewe, bila kujali muda, bila kujali wakati, ili mradi siku zinakwenda, maana kila jambo na majira yake. Ikifika wakati wa kutumbukia shimoni ulipochimba utatumbukia. Lakini watu wa Mungu, usitumbukie mashimoni. Tunayo nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Muda umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha. Wangapi wamesikia ugonjwa? Ugonjwa unaua sana watu. Huwa nyani. Hakuna daktari yoyote wala bingwa aliyewahi kukaa akasema mwaka fulani ugonjwa wa nyani utakuja. Leo upo. Inawezekana ukatokea ugonjwa tena ule mwingine wa kukauka pua. Pua inakauka, makamasi hayatoki, unaziba, unapasuka kifua. Magonjwa yapo, maradhi. Biblia inasema tauni, tauni kila mahali. Tauni. Leo watu wa Mungu hawataki ibada. Watu wa Mungu hawataki kusikiliza mafundisho ya Bwana. Watu wa Mungu wana mipango yao tu. Watu wa Mungu hawataki kumsogelea Mungu, hawataki kuomba, hawataki kuhudhuria mafundisho. Kila mmoja na ratiba zake. Wakati umefika, Mungu akupe kibali. Twende kwenye neno. Twende kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruthu sura ile ya pili. Tasoma hapa, nikimaliza msomaji wetu utakuwa unaendelea kusoma. Sura ya pili mstari wa 10. Biblia inasema, ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumza mtu gani huyo? Hapa ni Boaz anazungumza na mtoto wake Ruthu. Anasema hapo, akisema mpaka kibali hiki nimekipata wapi? Somo letu ni kupata kibali kwa Bwana. Wangapi wanafahamu neno kibali ni nini maana yake? Kibali, labda kwa ufupi nikueleze nini maana ya kibali, itakusaidia kule hata nitakapokuwa naongelea kibali utajua. Nimesema neno kibali ni kukubaliwa kwa jambo fulani kulifanya. Neno kibali ni kukubaliwa kwa jambo fulani kulifanya. Namba 2 ni ruhusa, unaruhusiwa, ndio maana ya neno kibali. Namba 3 ni idhini, unaidhinishwa kufanya hicho kibali. Namba ngapi hiyo? Namba 4. Namba 5 Namba 4 ni ridhaa, umepata ridhaa. Umepata ridhaa, ndio maana ya neno kibali. Umeruhusiwa, umekubaliwa, umeidhinishwa. Hayo yote ndiyo maana ya kibali. Bwana Yesu atusaidie. Huwa nawaambia neno hili, sio kila jambo ulifanyie maamuzi.
Tunaelewana? Sio kila jambo ulifanyie maamuzi. Kunyamaza pia kunasaidia. Haleluya. Wafuatilie sana wale ambao walisikia maneno au wakasikia mambo wakayachukulia hatua. Walienda pabaya. Mambo mengine mama yangu yakikukuta, nyamaza. Mwambie Mungu. Hata kama yatakuwa yanakupeleka pabaya, nyamaza. Usitunge ila, usiseme jambo lolote, nyamaza. Haleluya. Mimi ninavyoamini watumishi wengi wa Mungu wamejifunza kunyamaza. Wanakumbana na mambo mazito sana. Mazito ambayo hata wewe ukilisikia kwenye linawasha. Inawezekana hata wewe uliwahi kuwasema mambo mabaya mazito, ukawatungia ila, lakini Mungu bado akakuacha. Sio amekuacha, amenyamaza. Kwa sababu anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Umeharibu watu. Umeharibu. Unajua hizi kazi za Mungu sio ya mchungaji, si unaelewa? Mchungaji amepewa kazi ya Mungu kuichunga na kuangalia watu, lakini kazi ya Mungu. Ukiharibu kazi ya Mungu, Mungu hawezi kunyamaza, atakuharibu. Ukiipinga kazi ya Mungu isiende, Mungu atakupinga wewe, utakuja ushangae. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unapopata kibali, huyu Ruthu anamwambia Boazi, nashukuru nimepata kibali kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kupata kibali, sema kibali, kwa mkubwa wangu wa kazi, nikapata kibali, akaniamini. Kila kitu kinapitia. Na mimi niliwahi kumwamini mtu. Niliwahi kuambia mimi nilikuwa nalipisha. Yaani sijui tungeandika historia yake. Nyinyi mnaoniona nawaambiaga kila siku, mlioshika hela, hujashika hela kama mimi. Tena kipindi hicho na hela zipo. Nilishika hela na humu ziko hela ambazo ulikuja. Nani anajua senti 20? Ulikuta ya noti? Senti 20 ya noti ulikuta? Ninazo. Mimi mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni shilingi 140, ambao leo nikitaka kujua nanunua gari aina ya Peugeot. Nanunua gari aina ya Honda 140, mshahara shilingi 140, sio 1400, 140. Nikaona ni pesa nyingi sana. Haleluya. Huwa najiuliza, Mungu wangu alikuwa na makusudi na mimi. Mimi nimepigana vita, tukavunja mabenki Uganda, tukachukua hela mpaka mnabeba magunia. Hizi benki za Sudani, benki za Pakistani, benki za Marekani, tulivunja, watu wamekimbia benki wameenda. Lakini maana yake sikutajirika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine mtu mmoja akanishauri kwamba tuchukue bunduki wakati tumeacha, tuchukue bunduki twende tukavamie hapo kwenye kampuni hiyo. Kaambia hapana. Hapana. Nenda. Alienda aliuawa. Walienda wakauawa. Lakini na mpango waliokuwa nao wao hao waliosema hayo, walisema mwenzetu aliyekataa tukirudi tunamuua. Kwani waliniua. Kabla, unajua mimi Bwana ameniandaa kabla hata sijaokoka. Ndio kitu ambacho huwa nashangilia. Bwana aliniandaa hata kabla sijaokoka. Watu wanaoniona mimi nakwambia hivi, nimepigana vita toka mwanzo Kagera mpaka Kitigu kule, nikarudi salama, nikaja nikakutana na majambazi Tabora, hawakuniua, nikamshukuru Mungu. Nikaja Musoma nikakutana na majambazi, nikaja Ngaya nikaambiwa niuawe, sikuuawa. Bwana wa majeshi siwezi kumwacha. Wanaofanya upuuzi kutokumjua Mungu. Ukimjua Mungu hata kiatu unavua unampa. Ukimjua Mungu hata nyumba yako waweza kuitoa. Ukimjua Mungu hata suruali yako waweza vua. Lakini sababu watu hawamjui Mungu, ndio maana mnacheza. Kuna kampuni ka kuuza viatu unacheza. Hakuna pesa ambayo mimi sikuikamata, lakini yote imani ilinyauka. Wewe ukitaka siku moja twende Musoma au waulize hata wakina Gaspar au kamuulize wewe Koboko, muulize Koboko. Nilikuwa nawalipa mshahara wakina Koboko hapo. Au kuna mzee mmoja hapa analewalewa hivi. Anapenda kukaa hapo kwa Mangi pale. Yule ambaye yuko jirani na ustazi hapo chini. Muulize.
Havikunifaidi. Ni kwa sababu gani? Pesa nilikuwa nayo, uwezo nilikuwa nao, kula nilikuwa nakula vizuri, lakini nilikosa Mungu ambaye ni Bwana wa yote. Haleluya. Ukimkosa Mungu, hata kama ni tajiri mkubwa, hata kama duka linatoka hapa mpaka Buzuruga, ni kazi bure. Haleluya. Na ndiyo Biblia inasema wenye haki watang'aa, sio matajiri wala watu wenye vitu, wenye haki watang'aa. Sasa hivi hatujaona bado, tunaangalia mali zetu. Unaangalia ng'ombe wako, unaangalia nyumba yako, unaangalia gari yako, lakini kwa Mungu huna kibali. Tafuta kibali, haya yote utapewa kwa ziada. Bwana, tafuta kibali, tafuta kibali. Hata marais wote, watu, unaona watu wa dunia lazima ajipendekeze kwa mkubwa ili apate kibali kwake. Kesho unateuliwa kuwa waziri. Bwana Yesu atusaidie. Unaona watu wanavyojipendekeza, wewe ni wewe tu, wewe ni wewe tu. Anatafuta kitu ili apate kibali, majina yakitoka ateuliwe. Ndivyo alivyo na Mungu wetu. Mtu mwenye kibali kwa Mungu mfanyi kitu. Utapogoma, utafanya mambo yako, lakini kama ana kibali, hata kama anatembelea Ndara, hata kama anatembelea Kubazi, akiwa na kibali ni tajiri wa matajiri wote kuliko tajiri wa aina yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nimekutana na tajiri mmoja, ananiambia, mchungaji, nimetumia dawa mpaka imeshindikana. Nimekwenda nimeagiza madawa mpaka Marekani, mpaka Finland, lakini kama unasumbuliwa na ugonjwa mdogo tu, bawasiri mdogo kama bawasiri, anasumbuliwa na bawasiri, tajiri mwenye makampuni, ametumia madawa. Bwana hawezi kuondoa kwa sababu una hela. Bwana anaangalia moyo wako na muamini Mungu Bwana. Haleluya. Hapa kila mmoja akitaja ugonjwa wake, wengine mtazimia. Hapa kila mmoja akitaja shida aliyonayo, mwingine unazimia. Haleluya, haleluya. Akaniambia nimefanyiwa operation, nilikwenda Brazil nikafanywa, nikamwambia hata ufanyiwe operation yataota, iwe miaka 10 yataota. Akasema ni kweli, eti nimeanza kuwashwa tena na yanakuja. Mungu peke yake. Jitahidi usiku na mchana upate kibali kwa Mungu. Maziwa yanakauka, mito inakauka, milima inapigwa mawe, yanaisha, wanasambaza, lakini Mungu peke yake hawezi kusambazwa, hawezi kukauka, hawezi kupewa jambo lolote. Ukimwamini huyo Mungu wetu ambaye Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye Bwana Yesu walimuua wakafikiri wamemaliza, siku ya tatu anakutana naye, anaonyesha mbavu za mikuki aliyochomwa. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Tukipewa neema tutafute kibali. Hebu nisomee hapo msomaji wetu Mithali 28:23. Mithali 28:23. Somee.
Amen. Neno la Mungu linasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Haleluya. Mgeukie mwenzako muangalie. Mtu yoyote anayemkemea mwenye kiburi, mwenye dhambi, anapata kibali mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Ukishakuwa mtumishi wa Bwana, ukawa mtendakazi asiye na sababu ya kulaumiwa, kemea watu upate kibali huko, sio hapa duniani. Amen. Kemea watu kama ni mchungaji Lutta alivyowakemea. Haleluya. Kemea ili upate watu. Alafu mwishoni anamalizia nini? Kwamba
Sema zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
zaidi ya mtu anayejipendekeza. Kuna watu wanajipendekeza. Amen. Kuna watu wanasema uzuri wao, lakini sivyo walivyo.
Ukitaka kumpenda mtu ni yule mtu anayekukemea, anayekuongoza, anayekuelekeza. Nyinyi fikirieni kwa watoto wenu. Mtoto wako ukiona unamkemea, unampenda. Ukamwangalia anajiendesha, umpende. Wazazi wanaokemea watoto wao, wazazi wanaofanya mambo hayo huwa wanakemea. Anakemea mtu, anamwambia usifanye hayo, wewe ni Mungu ambaye ueleweki. Mkemee. Anafanya ila, mkemee. Haleluya. Anakuambia mabaya, mkemee. Alafu kuna watu wanapenda kujitenga na Mungu wao, na kuna watu wanapenda kuharibu watu wakati wao hawajaharibiwa. Pata kibali. Kibali cha Mungu ni sahihi kwa maisha yako. Kutembea pamoja na Mungu kunakupa kibali. Usikae tu. Haleluya. Usijipendekeze tu kwa watu, waambie. Haleluya. Yohana lililomwambia Herode. Yohana alimwambia Herode, si vyema wewe kukaa na ndugu na mke wa ndugu yako. Sio vyema kuwa na mke wa ndugu yako, ni dhambi. Wengine walimwangalia hawakumwambia, lakini ilimgharimu Yohana. Nataka unisikilize. Haleluya. Watu wenye haki ukishawajua umeokoka, watu wanaosema haki ni lazima muwaombee maisha yao yanagharimiwa na watu wasio na haki. Haleluya. Yohana aliposema haki, huyu Herode alimuua tena kwa kupitia kwa mke wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna maisha ya kuwagharimu watu wanaosema kweli. Mtu anayesema kweli anapendwa na watu wachache, lakini maongo, masema matungaila yanapendwa na watu wengi wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kalitokea kavurugu vurugu miaka kama 20 iliyopita, 30. Watu anakuja eti injili mpya hii, injili mpya. Mimi nikasikiliza, akanifuata wakati huo mzee Chale ni mzee wangu wa kanisa. Unajua huko ni maskini, njoo hapa ushukuru. Nikamwambia hivi, umaskini unaosema wewe umekuwa tajiri lini? Sikirini na betri ya saa na ya ukutani na kuendesha gari aina ya RAV4 ndio umekuwa tajiri wewe? Unajua uko tabaki maskini, bado niko ngaya. Wengine wafikiri injili nahubiri toka kijijini, wanifahamu hata wapagani kwamba mtumishi wa Mungu, wasema ni huyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukisema hivyo msiseme wanajidai, ndivyo tulivyo. Paulo anasema na mimi na roho ya Bwana lazima niseme au nijidai. Ndivyo tulivyo. Hatukukulia injili za kubembelezwa. Hata baba zetu waliotulea walitukaripia, walituvua viatu ili tutoe michango, tulivua mikoti ili tutoe michango. Leo ukimvua mwana wa Adamu au wanadamu hata ndala, kesho hautamuona kanisani. Ameacha kanisa, anaenda atakapoenda, anawaambia na wengine hilo sio kanisa. Wewe sema sio kanisa. Yuko Mungu atakayekuja kukuharibu pamoja na familia yako na watoto wako na mume wako na mke wako na wazazi wako. Yupo. Kazi ya Bwana huwa haiharibiwi na mtu. Haleluya. Tutawakemea, tutawakaripia, tutawaongoza, tutawaelekeza.